Ushindi ni ushindi mwembamba, lakini tunamuona kazi ya Gwede Gwede Mani stopa Mani hatari sana. Oh, mashallah, sitamuongelea vipi?
Pengine leo labda imeweza kurudi hapo wapinzani wetu.
Of course hawa wana timu ya kuokotana wa ile nani wao wanaita scout wao walisikia bana, walikuwa wanapita mtaa kwa wakawa wanakotokota wachezaji, ndio ulipofika hapa sasa ndio imekuwa hivi. Ujue Yanga haibadiliki, Yanga ni ile ile. Yanga ya kucheza na Mamelodi ndio kikosi kile leo. Kwa hiyo hawachomoki. Ukiangalia Yanga alikuwa anacheza kitu gani? Na wafungulia sasa makabrasha ya ufundi. Yanga kwanza sasa 4-4-2 flat ambao walikuwa wanafunguka, wakirudi wanakuja kukaba wote. Umeona? Hiyo ndio Yanga. Unasikia ile kelele, kelele ni kwa ajili ya kuandaa mashabiki ya ubingwa. Ndio tumetengeneza zile t-shirt za ubingwa.
Pengine wengi walitegemea labda mtapiga goli zile zile.
Kupiga tano tungewafunga wangekimbiana hao. Tumeona msemaji wao mwenyewe huyo. Akasema kama una roho ngumu njoo uwanjani, lakini kama hauna roho ngumu baki nyumbani.
Haruni, Haruni.
Wamezimia, tumewaona. Kwa ndio hivyo. Yanga tuseme kwa sisi imetupa heshima, imetuheshimisha, haijatuaibisha. Hatuidai Yanga. Wachezaji sisi hatuwadai. Sisi tunachodaiwa ni sisi kuja tu uwanjani. Hakuna kingine zaidi ya hicho. Ndio. Kwa hiyo tunachoambia Yanga sasa hivi ni bingwa na Gwede sasa gari limewaka.
Bado mechi 8 kaka, bado mechi 8 ndio.
Kazi ni hatari. Haijalishi. Haijalishi sisi. Sisi tunashinda popote. Sisi hatuchagui uwanja, hatuchagui nini. Sisi popote kapote. Hata sasa hivi wangesema bwana, watuletee timu tucheze nao, sisi tunacheza nao. Tunabwaga vizuri. Na hii timu ya Simba hata tungeorganize sisi mashabiki wa Yanga B wapi VIP wapi, tungejiorganize hakuna wa kutufunga.
Ah, she masiara she.
Wasingetufunga. Kweli wewe hii timu ya kutusema wao wa kututia sisi.
Na wenyewe chupuchupu wewe.
Chupu chupu hapo. Wewe umeona kazi ya Aziz Ki. Master angekuwa kuna yule wanamuita Brain Master Pacome Zouzoua, Zinedine Zidane.
Dakika 10 za mwisho mlikuwa kimya kabisa.
Sio kimya. Unajua kimya kingi ujue unakuwa kuna mambo fulani unayaandaa.
Mliingia ubaridi.
Umeelewa? Ukiona kobe kainama ujue anatunga sheria. Akitunga sheria inapotoka pale inakuwa ni hatari.
Nani man of the match kwako leo?
Mimi Yanga nzima.
Yeah.
Yanga nzima. Hamna yani wote wachezaji wamecheza vizuri. Wameperform. Ila kwangu mimi naenda kumuita Khalid Aucho, yule dokta, kweli ameitwa dokta. Amestahili dokta.
Asante sana. Asante sana.
Asante.